Leo ujumbe wangu utakuwa kuhusu hasira. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hasira. Kila mtu aseme hasira.
Hasira.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaka tuone hasira kwanza ni nini. Namba 2 tuone hasira, Biblia inasema nini kuhusu hasira. Namba 3 tuone madhara ya hasira katika maisha yetu ni yapi. Namba 4 tuone hasira inafanyanga nini katika maisha yetu. Amen.
Amen.
So swali la kwanza ni kwamba hasira ni nini? Wewe unaelewa hasira kama nini? Amen.
Amen. Amen.
Hasira kwako ni nini?
Mtu amekuchokoza. Kuna njaa, kuna hasira inakuja. Yes.
Eleza hasira ni nini? Wewe unaelewa kama nini?
Ni dhambi.
Amen.
Amen.
Huwezi sema ya kusema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasira kwa mawazo yangu ni ile reaction ama venye unajisikia wakati umekasirika.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba hasira ni hisia ambazo ni negative za kuonyesha kwamba umefanyiwa jambo na umereact to that. Amen.
Amen.
Like unapofanyiwa kitu ama unapoambiwa kitu una react. The way una react, hiyo ndio hasira. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu tena tunaona kwamba kwa Biblia kuna watu walikuwa na hasira. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuna mtu kama Jona. Jona alipokuwa anatumwa Nineve, alafu baadaye Mungu akafika mahali akaona, akakuwa na huruma na watu wa Nineve. Jona alipata hasira. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Yona. Tunaona kwamba Musa alipokuwa anaongoza wana wa Israeli, kwa mara mingi sana alikuwa anashikwa na hasira. Maana wana wa Israeli walikuwa wanafika mahali wananung'unika ya kwamba umetutoa pale mahali, afadhali pale mahali kuliko venye tunapitia sasa hivi.
Amen.
Na ilikuwa inafanya Mose anakuwa na hasira sana. Haleluya.
Amen.
Alafu watatu ni huyo Yesu. Yesu pia alikuwa na hasira. Tukiona katika kitabu cha Matthew chapter 21 verse 12. Yesu alipoingia katika hekalu akaona ya kwamba hekalu limebadilishwa kuwa la biashara, kuuza na kununua. Alikuwa na hasira, alikuwa mwanadamu wakati huo, akageuza meza. Yaani hasira ilimuingia, like why are you doing this katika hekalu la Bwana. Amen.
Mm.
Tunaona ya kwamba katika kitabu cha Matthew chapter 19 verse 14 ya kwamba wakati alipokuwa analetewa watoto, wanafunzi wake walikuwa wanakataza hao watu. Alishikwa na hasira akasema kwamba wacheni watoto wafanye nini? Waje kwangu. Amen.
Amen.
Alipokutana akawa na hasira wakati alikuwa ameenda pale kwa kina Lazarus, akamwambia umechelewa, Lazarus ashafanya nini? Ashaaga. Wakati ulikuwa na venye ulikuwa na tibu wale, ungefanya tena Lazarus asifanye nini? Asife. Alikuwa na hasira, akaenda pale kwa kaburi la Lazarus na akafanya nini? Akaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So next tunaona, tunataka tujue Biblia nayo inasema nini kuhusu hasira. Mtu alifungulia katika kitabu cha Ephesians chapter 6, chapter 4 verse 26. Waefeso 4:26.
Inasema hivi: muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Sidhani kama umesikika.
Inasema hivi katika kitabu cha Efeso mlango wa 4 mstari wa 26, msiwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Haijasema msiwe na hasira, muwe na hasira. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema, Biblia inakubali hasira, lakini inasema kwamba ukiwa na hiyo hasira usitende dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Like wakati unapofanyiwa kitu, kuwa mwepesi wa kusikiza, lakini usiwe mwepesi wa kuwa na hasira. Don't react to what you have been done to. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unatendewa jambo, unafanyiwa jambo, usiwache hasira ikuongoze. Don't allow the anger to control you. Bwana Yesu asifiwe sana. Anger itself is not a sin. But how you react when you are angry can be a sin. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati una react kwa ile jambo, like umefanyiwa jambo, wewe unataka labda kutusi huyo mtu, labda unataka you want to do something bad. Hiyo ndio dhambi. Lakini wewe unapokuwa na hiyo hasira lakini haufanyi dhambi, unajua how to control it, hiyo bado si hasira. Biblia ina allow kuwa na anger. Biblia imeshasema kwamba muwe na hasira lakini msio wepesi wa kutenda dhambi. Number 2, James chapter 1 verse 19. Yakobo 1. Yakobo 1:19.
Yakobo 1:19 nasema hivi: hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Amen.
Amen.
Kuwa mwepesi wa kusikia wala usio mwepesi wa kusema na kukasirika. Amen. Unapo tuseme sasa, tuseme let me use an example as marriage. Uko kwa nyumba, mmekuwa na kutokuelewana wewe na mume wako, and then mume wako amepanda juu. Wewe mwanamke ama wewe mwanaume, usikuwe uwe mwepesi wa kusikiza yale ambayo anasema, lakini usiwe mwepesi wa kufanya nini? Wa kujibu, na usiwe mwepesi wa kuwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Be slow to speak and slow to become angry. Usikuwe na hiyo hasira ya kuwa like you want to react at everything that huyo partner wako anasema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Number 3, Proverbs chapter 16 verse 32. Mithali 16:32.
Mithali 16:32. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji.
Amen. Wewe usiye mwepesi wa hasira ni mwema ama ni bora kuliko shujaa. A warrior. A warrior anapoenda kufight, anaenda kufight adui wake, si ndio?
Amen.
Na unajua huyo warrior anasema anaenda kufight ndio awin huyo adui wake, lakini hajui kwamba kitu ambacho kinamuongoza ama adui mkubwa ndani mwake ni nani? Ni hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyo hasira ako ndani mwake, like I want to go and do this, I want to go and win this person. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasira ndio inamuongoza. Kwa hiyo katika uwe mwepesi, wewe usiye na hasira, wewe ni bora kuliko huyo nani? Huyo shujaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inasema kwamba God values a person who has self-control and is able to restrain anger. I'm sure mmeelewa hapo. Number 4, Proverbs chapter 29 verse 11.
Proverbs chapter 29 verse 11 inasema kwamba mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Amen. Mpumbavu hufanya nini? Huidhihirisha. Wakati unapofanyiwa jambo, wewe wenyewe ni mpumbavu, you react very fast. Wewe una react tu haraka kabisa. Wewe you are called in the Bible a fool. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mpumbavu wakati unapofanyiwa kitu, wakati unaponenewa kitu, wakati unapoambiwa kitu, una react haraka. Wewe kwa Biblia unaambiwa ya kwamba wewe ni mpumbavu. Bwana asifiwe. Na inasema ya kwamba bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Yule mwenye hekima, kama uko na hekima, umefanyiwa jambo, wewe uko na hekima, unafanya nini? Unatuliza tu, unatulia tu, like hata unaweza amua tu kunyamaza na upuuze tu. Wewe unaitwa kwa Biblia ya kwamba wewe ni mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Number 5, na ni ya mwisho kwa vitabu ambazo nilikuwa nimezipata, ni Proverbs chapter 15 verse 1.
Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jawabu lenye upole hufanya nini? Hutuliza hasira. Lakini neno ambalo ni baya ama neno ambalo ni linafanya nini? Linachochea ghadhabu. Umefanyiwa kitu ama umeambiwa kitu, wakati unapojibu kwa upole, like mimi nimekuambia nimekuja kwako kama nagombana, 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 lakini wewe uko na hekima utanijibu kwa njia ya upole. Wewe utafanya nini? Utatuliza hiyo anger yangu, utatuliza hiyo hasira ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati ninapokuambia na nimejaa hasira, nikikufokea, nikikwambia mambo ambayo hayastahili, alafu tena wewe mwenyewe ufanye nini? Uruke juu ama upande juu, utachochea hiyo hasira ndani mwangu. I can even naweza fika mahali nifanye jambo ambalo halitastahili hata mbele za wanadamu na mbele za Bwana. Amen. Aya, tunataka tuende tuone what we are supposed to do to kudhibiti hasira. What to do to control anger. Number 1, speak to yourself. Self talk. Bwana asifiwe sana. Jiongeleshe. Wakati unapofanyiwa hilo jambo, wacha kureact. Si ndio tumesema tusireact, tusiwe wepesi wa kureact. Lakini hii inatuambia kwamba wakati unapofanyiwa, hebu jiongeleshe. Jisemeze tu positive words. Sema tu according to what umefanyiwa, sema tu like, yani jiongeleshe tu maneno mazuri, maneno ya kujijenga according to what hiyo ambayo umenenewa. Alafu utafiti unasema ya kwamba mwanadamu wa kawaida kwa kila siku anajiongeleshanga maneno 60,000 to 80,000. Hilo nilijifunza juzi. Amen.
Amen.
Na yale ambayo anayasikia ni kuanzia 30,000 to 20,000 to 30,000. Hilo hata mimi sikuwa nimelijua. Lakini ina maana ya kwamba sisi wanadamu kama kawaida hujiongelesha zaidi ya kusikia maneno. Amen.
Amen.
Number 2, no. Kwa hiyo tu speak to yourself. Sisi wanadamu huanga tunafikiria kwamba yale maneno ambayo tumeambiwa na wanadamu ndio yanatudhuru sisi. Like wakati unapoambiwa kitu, of course unaambiwa kitu inakuumiza moyo wako. Wewe unafikiria kwamba venye tuseme Mama Lilian pole, lakini let me use you as an example. Mama Lilian ameniambia kitu imeniumiza, nitafikiria kwamba hilo jambo ambalo Mama Lilian ameniambia ndio linadhuru mimi, lakini sio hivyo. Venye mimi na react to what Mama Lilian ameniambia ndio inanidhuru, inaniumiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Number 2, take time away. Ondokea hilo eneo. Maana ukiendelea kukaa hapo unaweza tamka neno au tenda jambo mbaya. Amen.
Amen.
Umefanyiwa kitu na huyo mpenzi wako, na huyo mama yako, na huyo mzazi wako. You know, it's not good to walk out of somebody, si ndio? Lakini inaweza kuwa poa sana ukishatuliza, ukishanyamaza, hebu walk away. Enda tu hata hapo kwa duka.
Utulize tu akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukisema uendelee kukaa hapo, tuseme for example marriage, ukaendelea kukaa hapo na huyu amekasirikia, huyu amekasirikia, ukaendelea kukaa hapo utafanya nini? Utanena. Kwanza sisi wanawake wenye tunapenda kuongea, tunaweza tamka jambo ambalo si zuri mbele zake, na unajua neno huumiza. Neno huumiza hata kuliko matendo. Wakati unapoambia mtu jambo, unapoambia mtu neno, huumiza moyo wake kuliko venye unaweza kumtendea. Bwana Yesu asifiwe sana. So hii inasema ya kwamba take time, ondokea tu hilo jambo, ondokea tu hilo eneo. Like go and walk, go and do something else, concentrate on other things, lakini ondokea hapo mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 3, talk to a trusted friend. Ongelesha rafiki yako ambaye unamwamini. Kwa kawaida mwanadamu hakosangi rafiki. Tuko na marafiki wazuri na marafiki wabaya. Lakini kuna rafiki tu mmoja, huyo mmoja tu ambaye unaweza enda kwake umweleze, hapa nimesikia hivi na nimesikia hivi na nimesikia hivi. Huyo rafiki kuna venye atakwambia ama kuna venye atakuencourage. Na rafiki, wakati ninapokuja kwako nimekwambia 1 2 3 has happened to me, wacha kuniongelesha vibaya, si ndio? Nimekuja kwako kwa sababu nakutrust. Nimekuja kwako kwa sababu naamini ya kwamba you will encourage my hii roho yangu ambayo imekuwa discouraged, utani encourage. Bwana Yesu asifiwe sana. Napokuja kwako nikwambia kwamba Mama Lina amenifanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe niambie at reasonable. Wakati ulifanyiwa hivyo, did you react? How did you react to it? Ungefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Uwe na ule rafiki kwamba ule rafiki mwenye ukikimbilia kwake atakukosoa, atakurekebisha na atakuencourage. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Number 4 na ni ya mwisho, countdown method. Amen. Countdown method. Unaweza amua tu kuhesabu sasa. Hesabu. Badala ya kuhesabu kuanzia 1 2 3 4 5 6 7 8, hesabu ukirudi nyuma 10 9 6 8. Unaona nisha confuse. You know, the more unahesabu kwa from juu kwenda chini, mind yako unajua itafanya nini? Ita concentrate on what you're doing na itatoka mahali ambapo kile kitu ambacho kimekuumiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So count down. Hesabu kuanzia 9, 10, 9. Lakini the more unafanya, the more akili inatoka tu pale mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So next tunaona what anger does. Anger leads to hate. Wacha nitumie example ya brothers. Brothers, baba yao anagawa shamba. Wakati anapogawa shamba, kwa sababu first born amezaa watoto wengi kuliko last born, maybe akona 2 sons, anaona ya kwamba huyu ndio ana deserve shamba kubwa kuliko huyu. So utaona ya kwamba huyu last born atachukia nani? First brother yake mkubwa. Bwana Yesu asifiwe kwa sana. Kwa hivyo kupitia hiyo hasira, maana ataona kwamba mimi bado ni mtoto wake, mimi bado ni mtoto wa huyu baba, mbona sigawe hii shamba katikati? Mimi nipate share yangu na huyu pia apate share yake equally. Mbona achukue ya kwamba huyu ndio anafaa apate kubwa? Bwana Yesu asifiwe sana. So atakuwa na hasira na hiyo hasira itamuongoza achukie huyu brother yake. Bwana Yesu asifiwe. Anger destroys. Anger huharibu. Mimi nitasema nitachukua hii example. Nilikuwa na watch movie nyingine hapo ya Nigeria. Kulikuwa na hii couple. By the way, I like watching things about couple. Kulikuwa na mwanaume na mwanamke. So huyu mwanaume ndio alikuwa anachukulia kila kitu, like all the ana provide everything in that house. Lakini ikafika mahali bwana kazini akafanya nini? Akafutwa kazi. Sasa ikabidi, unajua sisi wanawake tunakuanga pesa zako ni zetu na zangu ni zangu. Amen. Lakini sasa ikafika mahali sasa, because they are married, they have kids, itabidi sasa venye huyu amefutwa kazi, huyu ndio inafaa achukulie nini? Achukulie sasa usukani. Lakini alifanya tu for only 3 months, akaanza kuwa na hiyo hasira. Like, why am I supposed to do this? Mimi sistahili kufanya hivi. Hata Biblia inasema kwamba mwanaume anafaa kufanya nini? A provide. Wewe umekaa tu hapa, mimi ndo nafanya tu kila kitu. So in that state alichukua kitu kama TV ya 100 and plus thousand, Akavunja simu. So unaona hiyo ni hasira imemfanya amefanya nini? Ameharibu. So anger destroys. Amen. Anger leads to arguments. Unapokuwa na hasira na huyo mwingine itakufanya mjibishane sasa. Mtajibishana. Like nitakuwa natamka, wewe unatamka. Hiyo ni argument. Hiyo ni hasira ambayo imekuongoza ukafika pale mahali. Kama haingekuwa hasira, kama ungekuwa unajua how to control it, haungefika in a way that you need to argue with that person. Bwana Yesu asifiwe sana. So anger leads to arguments. And then anger leads to fights. You can fight when you are angry. Unaweza ukashikia mwenzako ngumi like kuja, kuja, unaona wewe ni mwenye nguvu, kuja. Then you will fight. Anger itakuwa imekulead wewe na huyo mwenzako kupigana. And then anger leads to death. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hii story kwa mtandao iko kabisa. Kulikuwa na hawa watu wawili ambao walikuwa wanapendana, wakawa before waende walale wakawa na mvurugo. And then wakaenda kulala kama hawajatatua hilo jambo. And then usiku ulipofika, mama akaanza kutap baba. Unaona? Sasa baba alifika mahali akapuuza. Venye tunajua how couple does, akapuuza, akajua chenye anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe chenye huyo mwanaume alikuwa anafikiria sio chenye mwanamke alikuwa anataka. Huyo mwanamke alikuwa asthmatic na alikuwa anataka baba afanye nini? Aende akamletee inhaler. So ilipofika asubuhi, mama alikuwa ashaenda. So that was anger. Anger wakati alipokosa kutatua hiyo hasira before waende walale, ili lead to death. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona kwamba hasira, nikirudi hapa nyuma, hasira inafaa, ukiwa na hasira usiwe na hasira in a way that jua linatua kama bado uko na hiyo hasira. Jaribu kutatua haraka before hasira isababishe madhara. Amen.
Amen.
Haya, namba yangu sasa ya mwisho ni kwamba what anger causes in our lives. Hasira husababisha high blood pressure. Unapokuwa na hasira inasababisha msukumo wa damu. Amen.
Amen.
Unafanyiwa kitu, roho yako ndio huumia, sio hata kitu kingine kwa mwili wako, roho yako ndio unaumia. Na the more you put that thing in your heart, the more inafanya msukumo wa damu ukuwe na shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anger leads to heart attack, and then anger leads to stroke. Amen. Bwana awabariki, Bwana atusaidie tuwe na uwezo wa kucontrol hasira zetu, tuwe na uwezo wa kujua cha kufanya tunapokuwa na hasira. Bwana awabariki sana.